Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo ni siku ya Jumanne na ni siku ya mfungo katika ratiba zetu, lakini kuna neno linalotuongoza katika mfungo wa siku ya leo, ni kwa habari nzima ya imani. Tutakuwa tukiangalia imani, namna ambavyo ina umuhimu katika maisha yetu na namna tunavyohitaji. Tunasoma katika kile kitabu cha Luka sura ya 22 na ule mstari kuanzia wa 31. Maandiko yanasema hivi: akasema, Simon, Simon, tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Biblia inaeleza kwa habari ya haya, ni maneno ya Yesu kwanza, lazima tuyaelewe, aliyokuwa akimwambia Simon Petro, na alikuwa akimwambia kwa habari ya namna ambavyo shetani anataka awachezee, awapepete. Akasema, tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta. Amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini kati ya ombi ambalo Yesu analitangaza kwamba ameliomba kwa ajili yao, akasema, lakini nimeomba wewe ili imani yako isitindike. Yani imani yako isiwe na isishake, isitingishike, imani yako isiharibike. Kipindi ambacho unapepetwa, kipindi ambacho unapitia majaribu, kipindi ambacho unatazama vitu. Kuna nyakati ambazo unatakiwa kutazama vitu mbalimbali, kuitazama biashara yako, kutazama ndoa yako, kutazama watoto wako, kutazama afya yako, kutazama mambo kadha wa kadha, uchumi wako na mambo mengine. Lazima yote uyatazame kwa imani, na imani yako isitindike vile ambavyo unatazama hayo mambo. Kwa hiyo unaona haya ni maombi makubwa sana ambayo Yesu ameyaomba kwa kina Petro, na amemwombea Petro specific ili na yeye akienda awasaidie na wenzie, kwamba imani yake yeye isitindike, kwamba itakapofika nyakati ambazo unatazama vitu, uvitazame kwa imani, uvitazame kwa imani, uviangalie vitu kwa imani. Biblia inaeleza kwa habari ya imani, anaeleza imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, lakini ni bayana ya vitu ambavyo havipo, havijaonekana bado, havionekani kwa macho, lakini ni bayana. Sasa unapoona Biblia inasema ni bayana ya vitu ambavyo bado havijaonekana, inamaanisha kwamba huyu mtu anatakiwa awe na mtazamo ambao haupati sapoti yoyote ya mazingira. Narudia, unaposikia maandiko yanasema hivi, ni kuwa na uhakika, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Halafu anasema ni bayana ya mambo ambayo hayaonekani, hayajatokea bado, huyaoni kwa macho. Ngoja tusome kidogo hapa. Anasema hivi kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 mstari wa kwanza. Anasema hivi, basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Una uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana, unayaona, yani with no doubt, hauna shaka, unayaona. Sasa ile kitendo cha kuyaona mambo ambayo hayajaonekana ila unayaona, hiyo ndio imani. Una uhakika halafu unayaona mambo ambayo hayajaonekana kwa macho ya damu na nyama, ni kitu ambacho hujakigusa. Una uhakika wa kwamba najenga mwaka huu, na wakati hauna hata shilingi 100, ndio imani.
Una uhakika ya kwamba mwaka huu unaenda kununua kiwanja kizuri kilichokaa sehemu nzuri, kilichopimwa, chenye hati. Unaona katika ulimwengu wa roho, una uhakika kabisa ni wewe unayejiongelesha, ni wewe unaenda kufanya hiyo kitu na inaenda kutokea. Hiyo ni imani. Ukiendelea kuona leo na kesho, imani yako haijatindika bado. Hasa Yesu anamwombea Petro ili imani yake isitindike na yeye awaimarishe wenzie, kwamba awe na uhakika kuwa na vitu ambavyo hujaviona bado, havijaonekana. Ile imani ni uhakika ya kwamba mimi mwaka huu naenda kununua gari, naondoka kwenye daladala kabisa. Una uhakika na unaona katika ulimwengu wa roho, unaviona katika ulimwengu wa mwili unaviona, ili hali hauna hata chanzo kinachosapoti wewe kununua hiyo gari. Hiyo ndio imani. Hiyo ndio imani. Hasa imani ikitindika huoni tena. Yaani unaangalia unasema gari sio mimi mambo ya magari sio mimi. Kwa sababu gani? Napenda lakini nitanunua vipi? Itakuwaje? Hela nitapata wapi? Hiyo imani imetindika, hamna imani hapo. Napenda, sina nyumba, napenda, nitanunua lakini awe nitanunua kiwanja, nitaanza kununulia wapi? Yaani hapo imani imetindika. Na ndio maana kwa kutindika kwa imani unakuta mtu akitaka akinyanyuka kidogo akitaka kununua kiwanja anaanza kwenda mbali kabisa huko, anaenda nje ya mji mbali kabisa, yani anaanza kukitafutia huko, kwa sababu imani imetindika ya kwamba mjini hawezi kupata kiwanja kwa sababu uwezo huo hana. Viwanja hata mjini vipo, hata pale Kariakoo vipo, hata Posta vipo, hata Kijitonyama vipo, mahali popote mjini vipo. Lakini imani yako isipotindika utaanza kuviona hivyo viwanja, utaanza kuona viwanja Masaki, Oysterbay, utaviona hivyo viwanja. Lakini kama imani ikitindika, unaanza kuona huko kijijini huko, unaanza kuangalia Chanika mbele huko, unaangalia si wapi mbele huko, ndio unasema huko labda imani imetindika. Unapoongelea imani kutindika ni kwamba mtazamo wako unabadilika, mtazamo unaathiriwa, unaanza huoni tena, huoni mahali unapopataka huoni kama utapaweza. Hiyo ni imani imetindika. Yesu akamwombea Petro akasema imani yako isijikatindika. Leo hii nataka niombe kwa ajili ya imani yako isitindike. Kuna namna ambapo imani isipotindika automatically inaenda kuathiri mitazamo yako, inaenda kuathiri mawazo yako. Imani ambayo haijatindika huwa inaenda ghafla kugusa maamuzi yako. Unajikuta unatazama kwa imani, unaamua kwa imani, hautiwi moyo na vitu vinavyoonekana. Kuna mtu mwingine akishaanza kutarajia hela inaingia wiki inayokuja, anaanza kuongea mambo ya kuamini kwamba nitafanya hiki. Ile sio imani, kwa sababu tayari unajua kuna hela ipo. Imani nataka wewe unayenisikia wakati huu, hauna hela ya kununua kiwanja, hauna hela ya kujenga, nataka uamini ya kwamba mwaka huu unaenda kujenga. Wewe ambaye hauna hela kununua gari, hauna hela, nataka uamini ya kwamba mwaka huu unaenda kununua gari. Sasa kuna watu wengine wanasema hivi, hizi injili za magari hatuzipendi. Sikia, mimi nahubiri magari kwa sababu sipendi daladala na sipendi watu wangu watembelee daladala. Natamani kila mmoja awe na gari lake zuri, awe na gari lake kwa ajili ya familia yake, awe na gari lake zuri kwa ajili ya kuendea kazini na kwenye biashara zake. Sasa kama wewe hutaki injili ya namna hii, kuna shida kidogo kwenye imani yako, ama kuna tatizo kwenye misingi imekwisha kuharibika. Lakini mimi nakuambia kwamba mwaka huu kwa jina la Yesu ukanunue gari lako, uondokane na daladala. Mwaka huu kwa jina la Yesu ukajenge nyumba yako. Nataka usiangalie ulicho nacho this time. Angalia imani yako, angalia mtazamo kwa Bwana, angalia uweza wa kimungu ndani yako wa mambo kutokea. Angalia vile Mungu anavyoweza kuyafanya mambo, si kama unavyoweza wewe, kama Bwana anavyoweza kuyafanya mambo. Ninakuombea kwa Bwana imani yako isitindike leo, kwamba Bwana akuimarishe katika imani moja kwa moja, ukaathiriwe mtazamo wako, namna unavyoangalia vitu vyako, namna unavyoviona vitu vyako. Nataka Bwana akusaidie asubuhi ya leo unapoiangalia ndoa yako, no matter, haijalishi imeharibika ama iko kwa namna gani, nataka Bwana akusaidie uiangalie kwa imani. Unapomwangalia mwenza wako, yamkini mwenza wako kuna namna amebadilika, nataka umwangalie kwa imani. Imani yako isitindike, usianze kuiangalia mazingira. Imani yako isitindike, umwangalie Bwana. Nataka unapoiangalia biashara, nataka leo nenda kaiangalie biashara yako kinabii. Iangalie biashara yako kwa imani.
Unapoiangalia prophetically, unaenda kuangalia biashara yako, utaona ikistawi ili hali bado iko chini, utaiona ikistawi. Hiyo ndio imani, mtazamo wa imani. Nenda kaangalia watoto wako kwa imani, nenda kaangalie maisha yako kwa imani. Hebu ona kwa imani ya kwamba unaenda kuwa mtu, unaenda kuwa na maisha marefu, unaenda kuwaona watoto wa watoto wako, unaenda kuona vizazi hadi cha tatu cha nne, utaenda kuona watoto wa watoto watoto wako wakioa na kuolewa, wakizaa na kukaa kwenye majumba yao mazuri, wakitembea kwenye manufaa ya wewe bibi yao ama kitukuu wao, kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Anza kuona miaka mirefu, anza kuona miaka mingi. Usianze kuangalia matukio, usianze kukata tamaa na kuona kama hivi mimi nitaishi. Utaishi kwa jina la Yesu. Haijalishi kuna nini kinaendelea kwenye mwili wako. Yamkini unaona kuna dalili kama unaumwa, na kuambia hivi, ukianza kutazama maisha yako kwa imani, magonjwa lazima yayeyuke. Ukianza kutazama maisha yako kwa imani, uchumi wako lazima uinuke. Ukianza kutazama maisha yako kwa imani, amani ya moyo wako lazima inyanyuke tena. Ninakuombea asubuhi ya leo na siku ya leo, imani yako isitindike kwa jina la Yesu. Bwana akaitengeneze imani yako kwa upya. Ninamwomba Mungu aliye hai kama Bwana wangu aishivyo, asubuhi ya leo na siku ya leo, mtu mmoja akaimarishwa kwenye imani yake. Nataka Bwana akuinue kwenye imani, uanze kutazama vitu kwa mtazamo wa kiimani, uanze kutazama vitu kinabii. Ninapoongelea kutazama vitu kinabii, ni kutazama kwa kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana kwako. Nataka uende ukatazame kinabii, uangalie vitu kinabii, na nakuhakikishia utakapotazama jambo lolote kwa imani, iwe ni mlima ukiutazama kwa imani utayeyuka, iwe ni magonjwa ukiyatazama kwa imani yatatoweka, iwe ni mateso ukiyatazama kwa imani yataondoka, iwe ni hali mbaya iwaye yote kwa majina yake, ukiitazama kwa imani inaenda kuondoka kwa jina la Yesu. Nataka niende niombe sasa, imani yako ipate kuimarika. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya ibada nzuri unayoimarisha watu wako, e Bwana. Umesema e Yesu kwa Petro, ukamwambia umemwombea ili imani yake isitindike, naye akawaimarisha na wenzake. Mungu aliye hai, asante kwa maana imani yangu haijawahi tindika. Juu ya uaminifu wako Bwana, juu ya nguvu zako e Bwana, umenipa neema ya kuwaimarisha na wenzangu, nikiwatangazia nguvu yako iende kwao katika jina la Yesu. Kila anayenisikia akapokee nguvu ya kuinuka katika imani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika hali yoyote mtoto wako anayenisikia anayoipitia, Baba, ninaomba ukamponye unapoenda kuigeuza mtazamo wake kwa kumuimarisha na imani yake, ili anapotazama vitu atazame kwa imani. Mungu uliye hai, ninaomba katika jina la Yesu, kinyume na giza lote linaloleta mitazamo mibaya juu ya maisha ya watoto wako, juu ya maisha yetu, giza lolote linaloleta mitazamo mibaya, giza linaloleta hofu, giza linaloleta wasiwasi na mashaka, giza linaloleta mateso, ninaliangusha giza katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, naita na iwe nuru sasa katika jina la Yesu. Ninaita nuru yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba mtoto wako huyu ukamuimarishe katika imani, imani yake haitatindika kuanzia sasa. Ukamuimarishe tena mtoto wako huyu kwenye kazi zake, kwenye biashara zake, kwenye kila anachokifanya, kwenye ndoa yake. Ukamtazamishe mtoto wako huyu kwenye uchumba wake kwa imani katika jina la Yesu, ili imani yake izae matunda na igeuze mitazamo katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu, ninamwombea imani yake isipate kutindika tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Ibada hii na maombi haya yanaenda kugeuza maisha yako kabisa. Kuanzia sasa utaanza kutazama vitu kwa utofauti sana. Kuanzia sasa hautaangalia kwa uharibifu, utaangalia vitu kwa ushindi. Hautaonewa tena na adui. Mitazamo yako haitapigwa tena na adui, kwa maana imani yako inaenda kuinuka sana. Basi Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukashika sadaka yako kuikamilisha ibada hii, nawe utaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.